Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa siku ya leo asubuhi hii kwa kunipa kibali cha kuweza kuongea asubuhi ya leo. Ninawasalimu watu wa Mungu, ninawasalimu watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu asubuhi tena hii ya leo. Nitaongea kama vile Roho wa Mungu alivyonibariki asubuhi ya leo, kile kitu ambacho nahitaji kuongea. Mimi kama vile ninavyoongea kila siku kwamba napenda kushare na watu kwenye medias kama hivi. Napenda kuongea hivyo kwa kushare neno la Mungu. Hivyo napenda marafiki ambao pia wanapenda, ambao yani watu ambao washampokea Yesu Kristo au kama bado hawajampokea Yesu Kristo. Hivyo yani tunafundishana na mambo mengine hivyo. Na huwa napenda kuongelea kwamba kama kuna mahala ambapo wanakosea, wale watu ambao tayari wameshazama kwenye wokovu na wanajua neno la Mungu linaanzia wapi linaishia wapi. Kama nitakuwa nakosea basi ni ruksa pia kunirekebisha na hivyo. Kwa hiyo ni hivyo, napenda sana kushare na marafiki wanaopenda neno la Mungu hivyo. Yaani napenda sababu hata ukija kwenye Matendo 2 mstari wa 41 na 42, Petro alivyowahubiria neno watu, neno la Mungu kwenye mkutano wa Injili na watu, neno tujifunze kujiombea. Unaona, tujifunze kujiombea. Maanake unapojifunza kujiombea vitu vingine wewe mwenyewe unajipunguzia, yani vinakuwa vinaondoka. Unaona. Kwa hiyo tujifunze jamani kuomba, kwa sababu hata Mathayo 7 mstari wa 21 Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, anawaambia lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kwa hiyo kufunga na kuomba, yani kwa namna nyingine kwamba alikuwa anawaambia kwamba yani manake ile ilikuwa pale ni kumuombea mtu na kumtoa pepo. Walishindwa kumuombea yule mtoto ili lile pepo liweze kuondoka, walishindwa. Unaona, walishindwa. Kwa hiyo Yesu ndo alipokuja ndio akawaambia, yani alimuombea yule mtu, alivyomuombea hivyo pepo likaondoka. Baada ya hapo faraga, walienda naye faraga, wakamuuliza maneno, ndo Yesu akawajibu hayo maneno. Unaona. Kwa hiyo na maana kwamba katika matatizo yetu ambayo tunapitia, Katika matatizo ambayo tunapitia, kuna vitu vingine haviwezi kuondoka mpaka ufanye nini? Mpaka ufunge na kuomba. Unaona, hauwezi tu kuombea tu tatizo hivi hivi kama una tatizo, unaona, haliwezi kuondoka, bali litaondoka kwa kufunga na kufanya nini? Na kuomba. Kwa natakiwa tudumu katika kuomba na kufunga. Unaona, natakiwa tu, yani na vile vile kwenye kufunga, mfungo vile vile ni mzuri, unaipa nguvu roho yako, yani unaipa nguvu roho yako au nafsi yako unaipa nguvu. Unaona, kwa hiyo hata unakuta hata katika vitu vingine ambavyo unakuja kutaka kupambana navyo ambavyo vinakuja, unakuta unavishinda kwa sababu umeshajiwekea ratiba ya kuwa unafunga na kuomba. Unaona, kwa hiyo unakuwa unaipa roho yako nguvu. Unaona, kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo ni hivyo. Tujitahidi jamani kwenye kufunga, kwenye kuomba, hivyo. Tudumu katika kusali, tudumu katika kusali na kufunga. Kwa hiyo napenda sana kuwa na share sana maneno ya Mungu. Unaona, pia pendelea sana kuwa unaiombea nafsi yako. Unaiombea nafsi yako. Sababu hata hapa Zaburi 100, Zaburi 100 na 103 mstari wa pili inasema, nafsi yangu muhimidi Bwana wala usisahau fadhila zake zote. Yaani hapa tunakumbushwa kwenye kuwa kunani kuiombea pia nafsi yako pia isiwe inakumbwa na vitu vingine. Yaani unakuwa unaiombea, unaikumbusha nafsi yako imuhimidi Bwana, imuhimidi Bwana, hivyo isisahau fadhila za Mungu, isisahau fadhila za Mungu. Unaona, kwa hiyo ndio hivyo. Mimi napenda sana kushare kwenye mitandao neno la Mungu, kufundishana. Kuna wale ambao wameshakomaa, tunapokosea tunarekebishana, tunafundishana. Hivyo ni katika kudumu katika mwili mmoja wa Kristo, katika kulikuza kanisa. Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani tudumu sana, tudumu sana katika kusali. Na usiwe muoga, na usiwe muoga ambaye wewe unaanza kama hivi mimi, usiwe muoga. Usiwe muoga kusema kwamba mimi naogopa sijui itakuwa hivi au naweza nikanini, wala hakuna kitu chochote. Kama Mungu yupo, yani mtu ambaye ameshaokoka, ameshampokea Yesu Kristo, yani umeshaokombolewa na upo kwenye mikono yake. Kwa hiyo chochote unachokuwa unakiomba kwa kutumia jina la Yesu, unakuwa unaepukana na vitu vingi. Mungu anakuwa pamoja nawe, kwa sababu hata Isaya 41 mstari wa 13 na mstari wa 14 inasema, kwa maana mimi ndimi Bwana Mungu wako, nikushikaye mkono wako wa kuume na kukuambia usiwe na hofu, nitakusaidia, usiogope. Unaona? Kwa hiyo hapo ni Mungu anakuwa yupo na sisi, Mungu anakuwa yupo na sisi, anakuwa anapigana na vita vyetu ambavyo vinakuwa vinatukumba. Kwa sababu unajua unapoingia katika wokovu unaweza ukajikuta kwamba ulikuwa unaishi maisha ambayo haupo katika wokovu, upo na amani. Lakini ukiingia katika wokovu unakuta unapambana na vita vingi, unakuta hata marafiki watakutenga. Unaona, ukiwaambia tu kwamba mimi nimeokoka, marafiki wanakutenga, marafiki wanakukimbia, marafiki sijui wanakuonaje. Unaona, yani ni mambo mengi. Unaona, ni mambo mengi, ni mambo mengi sana unakutana nayo unapoingia kwenye wokovu. Kwa hiyo usiogope. Mimi mwenyewe mara ya kwanza nilishangaa sana mara ya kwanza. Mara ya kwanza nilishangaa sana, lakini katika kukutana na watu ambao tayari washazama kwenye wokovu na wanajua maana ya Bible na wanajua maana ya wokovu na au vita walivyopitia, unakuta mtu anakuelekeza, anakuambia kwamba unapoingia kwenye wokovu utakutana, kwa sababu hata Biblia yenyewe inaongea, kuna mstari mmoja hivi nimesahau kidogo. Inakwambia kabisa Biblia, utakapookoka na kunipokea mimi na kulipokea jina langu na ukawa unaenenda katika maisha yako kwa kutaja jina langu, utapata vita vingi na utakutana na vitu vingi. Unaona? Kwa hiyo ni Biblia pia moja pia inatufundisha. Unaona?
Kwa hiyo ni hivyo, yani pendelea sana kusoma Biblia. Biblia ndio ina kila kitu. Biblia ina muujiza wako, Biblia ina yani itakufunza vitu vingi hata kama ulikuwa na mambo ya ajabu ajabu. Ukisoma tu neno la Mungu, kama una roho wa Mungu ndani yako anakuongoza, utajikuta mwenyewe vitu vinabadilika kwa sababu Biblia inakuongoza yani Biblia ni kama vile unavyokutana na mchungaji. Sasa kama unakuta mtu upo mbali huko uliko huko hamna makanisa, hamna nini. Kwa hiyo ukiingia kwenye simu yako ukakutana na Biblia ukawa unajifundisha, kama una nia kweli ya kuzama, umesema nimempokea Yesu na nimebadilisha maisha yangu, ukiwa unasoma Biblia inakubadilisha. Kuna mambo, yani Biblia ni sawasawa kama vile yani Biblia inavyokufundisha, unavyokuwa unaisoma ile Biblia ni sawasawa kama vile unakuwa unaongea na mtu. Yani yeye ni Mungu tosha, ile Biblia ni Mungu tosha, inakufundisha. Yani wewe mwenyewe makanyo, yani mule kuna makanyo, kuna kila kitu. Yani mambo mengi, ukichanganua Biblia unakutana na vitu vingi sana. Mimi mwenyewe nimestaajabu sana, lakini nikasema kwa sababu sijawahi na ndio kwanza nimeingia. Ni Mkristo nilikuwa na nikasilimu nikawa kwenye Uislamu, lakini tena ni Mungu akaniita, akaniambia kwamba hukuwa huko, ulikuwa huko. Kwa hiyo rudi huku. Unaona? Kwa hiyo ni hivyo kuwa nasoma Biblia na ninakuwa ninasoma, napitia kila kitu hivyo nilishangaa sana kuna vitu vingi ambavyo yani navikuta naacha mimi mwenyewe kwa sababu Biblia yenyewe najikuta inanikanya, Biblia inanionya. Unaona yale maneno ambayo ninakuwa ninasoma. Nasema hala, kumbe ni hivi. Kwa hiyo ni hivyo. Yaani pendelea sana kusoma Biblia, pendelea sana kuivo. Utajikuta mwenyewe una Biblia inakubadilisha. Unaona. Kwa hiyo jamani, napenda sana kusoma neno la Mungu, napenda sana Mungu, nampenda Yesu hivyo. Nampenda sana Yesu, nampenda Mungu na napenda sana kuingia in deep, yani kuzama zaidi kumtafuta Mungu. Napenda sana, maana napenda sana kushare na watu, napenda sana kuongea hivi na watu. Kwa hiyo anayepokea, anapokea kitu ambacho anaona kipo sahihi, hivyo tunaendelea kufundishana. Akiona sipo sahihi basi hivyo ruksa kuniambia kwamba bwana hapo umekosea hivi na hivi. Kwa hiyo ni hivyo. Tuendelee jamani kulisongesha kanisa. Hivyo. Yaani jamani tusikate tamaa, tusikate tamaa katika maisha ya wokovu, tusikate tamaa. Utakutana na vitu vingi sana. Utakutana na vitu vingi sana. Mimi nikianza kusimulia stori yangu hapa tokea nimeingia kwenye wokovu, simu nahisi itajaa. Maana simu nahisi itajaa, afu hata katika kusendi nitashindwa kuisendi kwa watu. Kwa sababu itakuwa ni ndefu sana. Ni story ndefu, yani ni kwa muda mchache. Nimeanza mimi kufuatilia masuala ya mambo ya wokovu mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 4, mimi mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 5 ndo nimeingia kwenye wokovu rasmi. Mwezi wa 5 ndo nimeingia kwenye wokovu rasmi. Mwezi wa 5 au mwezi wa 5 mwishoni ndo nimeingia kwenye wokovu rasmi. Sasa ukiangalia hapo kwenye mwezi wa 5, mwezi wa 6 nimekutana na vitu vya ajabu, mwezi wa 7, mwezi wa 8, huu mwezi wa, yani ndani ya miezi 4 au ndani ya miezi 5 nimekutana na vitu vingi sana kwa muda mdogo sana. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukakuta kwa, unaweza ukakaa mwenyewe ukatathmini ukasema, unaweza ukasema kwamba shetani ni anakuwa.